Nimekuteni waandishi wa habari leo, nataka nizungumze hili jambo kidogo kwa ufupi na kwa kulifafanua. Kumekuwa na sintofahamu baina ya Sheikh Kishki na kijana anayeitwa Sharifu, anajiita Sharifu Firdaus. Firdaus ni pepo ya Mwenyezi Mungu ya daraja la juu. Sharifu ina maana ni watu mtukufu au ukoo wa Mtume. Kumekuwa na naona mjadala umetoka kwenye dini. Napenda nilizungumza kwa sababu jambo hili limegusa dini. Lingekuwa ni swala binafsi la kwake Sheikh Kishki, hakuna mtu ambaye angeingilia. Lingekuwa ni swala la ndugu yangu Firdausi na vijana wake, la kwake yeye maisha yake, hakuna mtu angeingilia. Lakini kwa sababu ni dini, na sisi tunataka leo tuchangie kidogo na tuwaeleze Watanzania wajue na tujifunze sana kusimamia ukweli, kwa sababu Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Ukweli ndio dini. Sasa tusije kuwadanganya watu kwa tunatengeneza propaganda na tukuwa tunaificha haki. Sheikh Kishki mimi namheshimu kama ni shekhe, kama kiongozi wa taasisi ya nini, taasisi yake Al-Hikma. Al-Hikma ni taasisi kubwa, imefanya kazi kubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi, inajulikana. Al-Hikma mpaka sasa ina zaidi ya shule 4, inajenga hospitali, anajenga misikiti. Haya peke yake. Ana shule ya dini, watu wanasoma kuanzia elimu ya nursery, primary, secondary mpaka form 6. Ukitoka pale kwenye chuo chake Sheikh Kishki, kama utafanya vizuri, unaweza kupewa nafasi ya kusoma chuo chochote duniani, kitu ambacho ni mashehe wachache sana kwa karne tulionayo waliofanya mambo makubwa kama haya. Hata kama mtu akisema hii ni vya kwake, ni vya kwake ndio, wewe vya kwako viko wapi? Hatukatai vya kwake. Wahubiri tumehubiri dini miaka 30, hata ofisi kama hii hatuna. Yaani miaka 30 ofisi kama hii hatuna. Sasa Kishki alipofikia kikweli ametutoa machozi Waislamu na Watanzania. Na ni taasisi chache kwa Dar es Salaam zilizofanya maendeleo kama haya. Mpaka leo shule yake imetoa wanafunzi bora. Sasa nataka nizungumze maneno machafu yanayoendelea kwa Sheikh Kishki. Na kama tukikaa kimya tutakuwa ni sisi ni sehemu ya tatizo. Kwa sababu haiwezekani mtu anamvunjia heshima mtu anapozungumza haki. Sheikh Kishki alitoa hotuba hii, muisikilize sana Watanzania, alafu mtuhukumu kwa haki. Mungu anasema mnapohukumu hukumuni kwa haki, msihukumu kwa matamanio. Mimi sihitaji tumbebe Kishki, sihitaji mnibebe mimi, sihitaji mumbebe Sharifu. Na wallahi wa billahi wa tallahi na apa, kama Sheikh Kishki, wengine wanasema nimenunuliwa, kama Sheikh Kishki amenipa hata shilingi 100, basi Mwenyezi Mungu anilaani na nife nikiwa kafiri, na siku ya kiyama Mungu aniharamishie pepo. Sheikh Kishki sijakutana naye, sijapanga naye lolote kuhusu kupewa pesa, na wala sihitaji kupewa pesa. Hii ni dini, na kama watu wanafikiri kila anayesema ukweli anataka pesa, basi itakuwa dini imefeli. Kama mtu kusema ukweli lazima upewe pesa, dini ya Mwenyezi Mungu itakuwa tunaiharibu. Sheikh Kishki alisema hivi, alisema siku ya kwanza katika hotuba yake, alisema kuna watu wametokeza wanajiita mashehe na wakati hawana hadhi na elimu ya kuwa mashehe. Akaenda mbali akasema kuna watu wanauza mafuta ya upako na maji ya upako kwenye dini yetu, hivyo vitu havipo. Akaenda mbali akasema kuna watu wamejiita masharifu. Ukimuuliza sharifu unajua maana yake? Sheikh akachambua sharifu ni ukoo wa Mtume. Akasema lakini anashangazwa baadhi ya watu wamejiita kuwa masharifu, lakini majina mawili ukimuuliza la tatu la Kindegeleko au la Kizalamu au la Kihaya au la Kinyamwezi. Huyu sio sharifu. Sharifu ni generation ya Mtume. Aidha atuambie ni sharifu wa jina au ni sharifu wa namna gani. Sheikh akaenda mbali akasema taratibu za tiba wanazofanya hazikubaliki kisheria. Sasa akajibiwa kwa kudhalilishwa yeye. Mgogoro ukatolewa kwenye dini, kwa sababu unapozungumza dini tushindane kwa hoja, kwa aya na hadithi. Mgogoro ukatolewa kwenye dini. Sasa ameanza kushambuliwa Sheikh Kishki yeye kama yeye. Kwanza nimshauri Sheikh Kishki, hawa vijana achana nao, usiwajibu, ili ni genge la wahuni. Mimi nawaita wahuni kwa sababu mtu msomi wa dini, msomi aliyesoma shule huwa ana taratibu namna ya kujibu hoja.
Na kuvaa kanzu sio hoja. Unaweza kuvaa kanzu ukabaki kuwa ni muhuni. Na muhuni tutampima kwa maneno yake na tabia zake. Na kwa kweli leo naweka wazi mambo, naweka kabisa mambo wazi, na liwalo na liwe. Ama bwana wameenda mbali wakasema, lakini Sheikh Kishki kabla sijaenda huko hajakataza watu wasifanye tiba. Nataka Watanzania wajue, wasimlishe maneno Sheikh. Sheikh Kishki hakukataza watu wasifanye tiba, watu wasifanye dua, watu wasiwape watu mafuta. Mafuta ya zeituni Kishki hawezi kuyakataa, yametajwa ndani ya Qur'an. Mafuta ya zeituni ni dawa, wala Sheikh hawezi kukataza. Maji haya, maji imethibiti kabisa kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukachukua maji ukayasomea ukapulizia mara tatu, na hata ukisoma zile mwadhateni ukampa mtu mgonjwa na akanywa na akapona. Sheikh Kishki hawezi kukataza. Alichokisema Sheikh Kishki, msibadilishe ajenda, ni yale mambo tunayoyafanya. Mfano, unajua tufike sehemu wa Tanzania tumuogope Mungu sasa, tusifanye namna hii. Mfano, huyu kijana nilimuona, hata mimi nilimuona anakwenda kufukua uchawi. Anaenda kufukua uchawi chini ya mbuyu, anasema hapa kuna uchawi. Sasa mimi nikajiuliza, kigezo kwetu sisi Waislamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapokwenda kufukua uchawi umepata dalili wapi? Mtume gani alienda anachukua uchawi? Wengine wakatafsiri wakamwita huyu ni nani? Manyaunyau. Lakini kavaa kanzu na kilemba anapiga takbira. Na kama huyu kijana angekuwa anafanya kazi kama anazofanya Manyaunyau, ni Muislamu, hajakataa Uislamu. Lakini Manyaunyau anafanya kazi zake nje na dini, na anawaambia watu kabisa, mimi si shekhe wala si mwalimu wa madrasa, mimi ni Manyaunyau, ni mganga wa tiba za kishirikina. Yuko really kabisa. Sasa huyu kijana huyu Firdaus, kama na yeye anafanya kazi kama Manyaunyau, hakuna Muislamu ambaye angemgusa. Lakini kwa sababu anasema amebeba tiketi na mwamvuli wa dini, ndio maana unaona mashehe kama kina Sheikh Kishki na mashehe wengine wanamwambia sivyo. Mfano, unakwenda unakamata uchawi, unawamwagia maji wanawake wanaanguka, unawapaka mafuta wanaanguka. Ile si tiba. Katika Uislamu hakuna tiba ile. Tiba aliyoisema Sheikh Kishki ambayo inajulikana duniani na Waislamu wote, mgonjwa anakuja kwako, siri ya maradhi ni ya mgonjwa na wewe daktari, anakueleza, unamwambia ngoja niyasomee maji, unampa. Akukataza shekhe. Kama una mafuta yako unampa. Ni tiba, ni faragha, hajakataa shekhe. Kama unamwombea dua, unamwombea dua. Sheikh Kishki alisimamia mifumo hii ambayo watu wote wanafanya tiba. Kama jina la shekhe, yupo mtu mmoja anaitwa Sharifu Majini, amefanya tiba muda mrefu mpaka kesho anafanya. Sheikh Kishki hajawahi kumtaja wala kueleza kwamba anakosea, kwa sababu mambo yake anafanya yeye kivyake. Lakini huyu kijana Sheikh Sharifu yupo, yule Masharifu Matongo, mbona amejitangaza Sharifu muda mrefu wala Sheikh hajamtaja? Lakini Sheikh Kishki alichosema ni kile kufanya mambo yanayoshabishiana na mambo ya Kiyahudi na Unasara, kitu ambacho kwenye dini yetu sisi Waislamu hayamo. Kama dua, Waislamu chungu mzima wanaomba dua, wala sio mtoto wa kwanza. Sasa vipi tumshambulie? Sasa nakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili, jana nimemsikia ndugu yangu Kunkuti. Nataka nikueleze Kunkuti, kazi unaoifanya itakuja kugharimu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Na huyu mtoto Sharifu Firdausi unayejiita Sharifu, mimi sikuzuii kujiita Sharifu, inaweza kuwa ni Sharifu jina, sio dhambi kujiita Sharifu. Kwa sababu hata Zanzibar kulikuwa na mtu mmoja anagombea urais anaitwa Sheikh Sharifu Hamadi, Sharifu Hamadi. Umeona? Na wewe unaweza kuwa kama Sharifu Hamadi, wala hatuna shida na hilo. Lakini shida ni zile tabia unazozifanya ndani ya dini. Sasa labda nikueleze Sharifu Firdausi, nenda umfuate Sheikh Kishki, umuombe radhi na umuombe kupitia vyombo vya habari, na ubadilishe mifumo namna unavyofanya kazi zako, utafanikiwa. Sikulazimishi na wala sikwambii, lakini hao waliokuzunguka, narudia tena, nimeyasema kwenye YouTube yangu, hao waliokuzunguka wanakufuata wewe kwa ajili ya maokoto, hawakufuati kwa ajili ya Mungu. Wallahi na hapa wanakufuata kwa ajili ya maokoto. La tatu, angalia hili swali aliuliza Kunkuti, nataka nikujibu. Mimi sio msemaji wa Kishki. Kishki ana chaneli yake huko, ana msikiti. Yaani hata msikiti wa Kishki mimi sijawahi kusali. Tuko mbali mbali. Uliuliza hivi, nataka niwaambie Waislamu wasikie.
Ulisema Kishki anawaambia watu kufanya biashara msikitini ni haramu. Sikilizeni mambo ya kijahili kabisa. Wakati yeye anabandika matangazo ya shule zake msikitini. Sasa huyu mtu utasema ana akili kweli? Kwa nini yeye anabandika matangazo kwenye kuta za msikiti halafu yeye anawaambia watu wasifanye biashara msikitini? Huyu mtu ana akili kweli? Ni kiongozi wa dini mtu? Anaweza kauliza hilo. Kishki amekataza watu wasifanye biashara msikitini. Sheikh Kishki amesema Mtume amesema. Unasema Sheikh Kishki anaweza kuzuia jambo ambalo halipo katika dini au lipo katika dini akali. Jamani, Sheikh Kishki, kama unapingana pingana na Mtume wa Mungu. Kufanya biashara yoyote msikitini ni haramu, haifai. Msikiti ni sehemu ya ibada tu. Misikiti yote ni nyumba za Mungu, asiabudiwe yoyote ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara ni haramu ndani ya msikiti, Sheikh. Hili nalo mnampinga jamani, au ni chuki binafsi? Jambo la tatu mkasema yeye mbona anatangaza shule zake? Wallahi mimi toka nimemjua Sheikh Kishki na shule zake sijawahi kumsikia hata siku moja anazitangaza msikitini. Nazungumza ukweli, mimi ni mkweli brother, mtanichukia katika haki. Mimi nitasema tu, yani hata mchukie. Na mimi kachinjeni kondoji ya panda, kachinjeni mbuzi, chinjeni bundi, mimi sifi ila biidhnillah, ila kwa mpango wa Mungu. Umeelewa maana? Mimi napiga kweli kweli. Mimi sina cha kupoteza. Nataka niwaambie ukweli kabisa, sina cha kupoteza. Katika ukoo wetu nimesilimu peke yangu, wengine wote wa Galatia. Kwa hiyo mimi sina cha kupoteza. Na ukasema kwamba Sheikh Kishki anazuia biashara msikitini. Aliyezuia biashara msikitini ni Mtume. Na ndio maana unaona sisi tunaojitambua tuko pamoja na Sheikh Kishki kwa sababu amesimama kwenye haki. Jambo la pili, umesema mbona yeye anaitisha mashindano ya Qur'ani alafu mshindi anamjengea nyumba kijijini. Sasa ulitaka mjengee mbinguni? Ulitaka mjengee mbinguni? Inawezekana yule mshindi ameshinda anakaa kijijini. Inawezekana yule mshindi ametaka ajengewe nyumba nje ya mji. Kwanza Dar es Salaam ina kijiji. Sasa huu ni ushamba. Huu ni ushamba na ni chuki binafsi kumbe. Sasa unaongelea haya manzo ya nyumba kujenga kijijini, mara Kishki anageuza sauti. Haya ni mambo ya kumfethi mtu mambo yake binafsi na familia yake. Mimi ningetegemea kwamba nyinyi mnajiita wasomi wa dini wahadhiri, tungejadili yale anayoyakataza Kishki. Je, katika dini yamekatazwa au hayajakatazwa? Ilikuwa ni hilo tu. Sasa haya kuingilia mambo yake binafsi, mnamdhulumu Sheikh Kishki. Hamfanyi haki na mnatenda dhambi, na hiyo dhambi itakurudieni na itawatafuna tu. Hata mimi Mwaipopo ninapokuwa nazungumza dini huwa sizungumzi mambo ya mtu binafsi. Yale ni ya kwake yeye na familia yake. Mambo ya shule ni ya kwake. Na mimi nifikiri hapa Sheikh Kishki, labda nikwambie ndugu yangu, kiumri mimi ni mkubwa, ni mdogo wangu, lakini kielimu wewe ni kaka yangu, ni mkubwa, ni shekhe wangu. Nikuite kama shekhe na ni shekhe, unastahili kuitwa shekhe. Nikwambie Sheikh Kishki, nimechunguza sana hapa, sio swala hili, kuna chuki binafsi tu. Huu ndio kweli, ni chuki binafsi watu. Na hii shughuli hii, fitina hii, usifikiri kwamba hawa vijana wako peke yao. Waswahili wanasema ukiona mbwa kapanda mti, mtafuta aliyempandisha mbwa. Yuko mtu kampandisha ule mbwa. Hawa hawana ujanja wa kuita vyombo vya habari na kusema haya. Wallahi kuna baadhi ya mashehe tena rafiki zako ndio wanaokusaliti wewe, na ni husuda ya maendeleo. Wao mashehe wamekaa hapa mijini wanapiga debe, wameshindwa kujenga hata madrasa. Mtu akifikiria anaona Kishki ana shule zaidi ya 4. Mtu akimwangalia Kishki anatembea na gari ya milioni 200, yeye anatembea kwenye Noah. Mtu akiangalia Sheikh Kishki, yeye amejenga shule, yeye hata madrasa ameshindwa kuijenga. Akiangalia Sheikh Kishki anapata mialiko yake, aliko sana kwenye maulidi. Kwa hiyo inayoonekana hapa ni chuki binafsi ya maendeleo unayoyafanya, watu wanaona, jamii inaona. Wallahi hii fitna, narudia tena, usifikiri ni hao tu. Hao kuna baadhi ya mashehe ambao ni rafiki zako kabisa ndio wanafadhili migogoro hii na ndio wanawapa kiburi kwamba semeni hivi, kwa sababu haiwezekani mgogoro utoke kwenye dini uje kwenye mambo ya mtu binafsi. Kwa nini wakujadili wewe na mambo yako? Na mimi nitoe wito, kama kweli nchi na mashehe wacha Mungu, kwa nini amliseme hili ya mwakani ya watu wanamvunjia heshima Sheikh Kishki? Mnasema swala la mashindano ya Qur'ani wapi limethibiti? Hivi kwa akili ya kawaida tu, mashindano yanayokuja mufti wa Tanzania ni msomi wa dini, wanakuja wanavioni kutoka Saudi Arabia, waziri wa wizara ya dini anakuja. Hivi yule naye ni kilaza? Wasomi wa dini mamufti kutoka Burundi, Kutoka duniani nchi nyingi zinakuja, mabalozi wanakuja, matajiri wanasapoti, wale wote wajinga. Kunkuti na genge lako wewe ndio una elimu. Aisee, dini sasa tunakokwenda kwa wallahi tunakwenda kubaya. Hivi wewe ndio una ujanja kuliko mashehe wote hao? Kama Sheikh Kishki angekuwa anakosea au mashehe wangemwambia ili kwenye dini alipo. Mbona nguruwe hali? Kwa sababu kwenye dini haimo nguruwe. Kwa nilichoona hapo Sheikh Kishki, hao watoto wachana nao, haya ni magenge ya mitaani. Mimi nikushauri Sheikh Kishki, una kazi nyingi za kufanya, una mambo mengi ya kufanya. Mungu amekupa maisha yenye heshima ya dini na wewe unaishi kidini. Hawa watoto lengo lao ni kuvunja heshima yako. Swala la tiba amesema, oh, mbona yeye anafanya tiba? Alikuwa anasomea. Kwani wewe umekataza watu wasisomee Qur'an? Oh, mbona kakake anasomea? Mtafuta kwanza nikutahadharisheni, mtalanika. Wallahi nakwambia ni mtalanika. Yule kakake Kishki ni mwana wa chuoni. Yule Sharifu anaitwa Sharifu nani? Abdulkadir ni mwana wa chuoni. Mimi nakuelezeni ukweli, mtalanika. Huwa mnasema Mwaipopo msema ovyo, mimi silopokei wanavioni. Mimi naongea na watu wapuuzi kama nyinyi. Nyinyi sio wanavioni wala hata kwenye nafasi hata uimamu wa msikiti hamfiti. Nyinyi ni watoto wa mtaani tu, wajanja, watoto wa Temeke basi mnaingiza watu chaka. Sasa mtalanika. Yule ni mwana wa chuoni. Na hata ushe Kishki katoka nyumba ya dini. Ukiangalia generation yao wote wamesoma dini. Labda mjadili Bi Mwaipopo, nimetoka generation ya Wakristo. Ukitaja sina ukoo hata wawili wa Waislamu unaweza ukanibomoa. Lakini hao ni wana wa vioni, mtalanika. Mimi nakuelezeni, hata kama wana madhaifu, Kishki ni madhaifu yake yeye na Mungu wake. Lakini tukisema ukweli wa Mungu, Sheikh Kishki hana madhara ya umma wa Kiislamu. Na juhudi ya dini Kishki anafanya. Niwaambie ndugu zangu wahubiri, baadhi yenu mnaoshabikia mambo ni watu wajinga tu. Mbona mseme misaada alikuwa anawapa Sheikh Kishki mkiweka mafuta kwenye magari yenu mnaenda kuhubiri? Mbona mseme? Nyewe mnafikiri sijui? Pale msikitini kwake alikuwa anakuiteni mnakwenda. Mnazungumza, mnachangiwa sadaka. Mbona mseme hayo? Elezeni nayo. Mbona mwambii wa Tanzania kwamba Sheikh Kishki alikuwa anatusaidia mafuta anatuwekea tunaenda kuhubiri dini? Mbona mseme? Semeni nayo. Mbona mseme? Chaneli yake Kishki Online ilikuwa inakwenda kukurekodieni mihadhara yenu, analeta live, anajaza bando kwenye chaneli yake kuja kurusha live mihadhara yenu. Mbona msemi? Hapa ndipo wahubiri tunaonekana sisi ni after money na tumevunja heshima ya dini. Alafu wahubiri tujitafakari, Sheikh Kishki na kakako wameanza juzi kuhubiri, sisi tuna miaka 30. Hata chumba kama hiki cha kufundisha watu tu alifu bete hatuna. Unaenda kujadiliana mtu kama huyo Kunkuti Maulana. Hii dini sasa ni jambo la kushangaza sana. Alafu mimi nawasubiri. Mmesema kwamba uvumilivu umekuisheni, watu wakijibu mtu wamaliza. Wallahi mimi nakukaribisheni kwenye uwanja wa mapambano. Mimi profession yangu ni kusema. Mimi sikusomea science wala sikusomea biology, mimi nimesomea kusema. I'm a professional. Unaposema philosophy, theolojia, ni kusema namna ya kupanga maneno kwa watu wakuelewe. Sasa mimi nawakaribisha kwenye uwanja wa mapambano. Mkivunja heshima ya dini, mimi navunja heshima yenu. Sasa kuna watu wengine wajinga wanasema hivi, unajua katika hii dini kuna watu wana mapenzi yasiyokuwa hata na maslahi. Kuna watu wanasemaje, oh, Kishki alikosea, angeenda akawaita faraga. Yaani hii dini mnaitana faraga na mtu mnanong'onezana bwana hivi na hivi. Hii dini sio ya faraga wewe mzee wewe. Hii dini ni hadharani. Sheikh Kishki anapozungumza hadharani anafundisha watu wajue dini, wajue Qur'an na Sunna. Sasa wewe mambo ya faraga ni ya mambo ya wewe na mkeo na wanao huko Kigilagila huko uwanja wa Fishi Manzese kwa mfuga mbwa, wewe na mwanao na mkeo. Hii dini wewe umefundisha hadharani kwamba kufanya hivyo ni sawa. Sasa labda niwapeni nyingine. Wallahi na nakupeni hii clip ndugu yangu waandishi, muirushe watu waione. Kijana mmoja wa Kiislamu anatoa ushahidi kabisa. Anasema yeye aliwaona wameenda kwenye mbuyu wanafukia kitu, kesho yake asubuhi wakajifanya kwenda eti anatoa uchawi, kumbe wamefukia wao wenyewe. Huyo humo. Na kama wanapinga wamshtaki yeye. Kijana kabisa wa Kiislamu kavaa na akawaambia, anasema kwamba mbona mnachimba hapo? Akamwambia hey, keep quiet, tulia. Kila wana kazi yao bwana, wewe endelea na kazi zako. Akawacha. Walipofukia kile kitu, asubuhi wake wakapeleka mtiti wa watu na Waislamu kwamba wanaenda kushika nini? Uchawi. Sasa Kishki akawa mbaya kuyasema. Ninayo hiyo clip huyo kijana kajirusha Na nitakupeni waandishi, ilusheni watu waione ili ukweli ujulikane kwamba Kishki muongo, aliyekuwa anakemea ni ya uongo. Mmoja akasema, oh, Kishki umesema utawazalilisha, kwa hiyo wewe kazi yako kuzalilisha. Kishki alisema ile nukta kwamba kama mtapinga haya maneno ya Mungu ninayoyasema, nitasema mambo mazito kwenu, mtazalilika. Ndio kama haya. Sasa Kishki alikuwa anawafichia aibu, mimi nawatoa hadharani, na huu ni mwanzo, nawatoa hadharani, na mkizidi mkiendelea, mimi napiga Pentagoni. Wallahi billahi, nina ushahidi chungu mzima. Mimi ningewaomba Kunkuti, fanyeni dua za kisheria, uzeni mafuta ya kisheria, usomeni maji, fanyeni visomo vya kisheria, acheni hayo mambo. Nimalize na kumtahadharisha kakangu Habibu Othman Mazinge. Wewe ni mhubiri mkubwa, ni international preachers. Wewe ni kaka yangu, wala siwezi kukubomoa. Ni kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu kabisa. Mazinge tumehubiri yote, tunalala chini, tunakwenda kuhubiri, tunakunywa maji, tumekaa wote Nairobi, Mombasa, Kisumu, kaka, tumesota wote. Zanzibar umeniita, tumefanya kazi ya Mungu. Lakini nataka nikueleze, ukitaka kujenga heshima yako na CV yako, umri wako ni miaka 60, uliofanya nao kazi ya Mungu wote wamekufa, huwa unasema hivyo. Kwa hiyo ukasema siku moja ulisema na wewe ni marehemu mtarajiwa, na mimi nasema ni marehemu mtarajiwa. Achana nao watoto, sio saizi yako, watavunja heshima yako. Mimi nakupenda Mazinge, wallahi na hapa kwa dini ya Mungu nakupenda kakangu, achana nao watoto, sio saizi yako. Watu wanakuheshimu misikitini, nje ya nchi watu wanakuheshimu na wanakupenda kweli kweli, lakini unapoingia kwa hao watoto utavunja heshima yako. Kwani wanakupa bei gani Mazinge hao? Bei gani? Hiyo 200,000, 300,000, Waislamu kila siku wanakuwezesha bwana. Waislamu kwa wanakununulia magari ndio kama weke kuanza kufanya vitu vya uongo kama hivyo. Kama dua, Sheikh Mazinge, ombea watu, wewe ni shehe. Watu wanakuheshimu na Kishki ni rafiki yako. Na umekuwa ukienda kwake kipindi cha nyuma, mnakaa mnazungumza. Sasa vipi imefikia hapo? Kwa hiyo niseme kwamba nasema kwa ajili ya Mungu, Kishki wanamuonea, Sheikh Kishki wanamdhulumu, na kinachofikia kumdhulumu Sheikh Kishki ni husuda, na mimi nasema kwa ajili ya Mungu na sihitaji kupewa hata shilingi. Na kama dini itaendeshwa kwa sababu ya ili useme mtu upewe hela, basi tafikia hata kusalishwa imamu tulikuwa tunampa hela ndio anatusalisha, vinginevyo asalishi. Kwa kule tunakokwenda. Na nikuelezeni ukweli, wahubiri tumeua dini. Wahubiri tumeua dini kwa sababu mambo yetu ya hovyo. Sasa hivi hata ukiita mhadhara watu hawaji. Wanajua wakija wanakuja kuuziwa mafuta au kuangushwa watu tuna mashetani. Ndio watu wanatujua. Mara ngapi mimi nimeita mhadhara kule watu wamekuja? Hawakuja. Ndugu yangu mmoja ameita debate kule, watu hawaji, mnajikuta ni nyinyi wenyewe wahubiri kwa wahubiri mnaangaliana. Kamera haitembei, inabaki na mfesi mzungumzaji tu. Kwa mimi ningewaomba tubadilisheni mifumo, turudini kwa Mungu, tufanye kazi ya Mungu kama inavyotakiwa na tuepushe chuki. Wahubiri tuna kisokolo kwinyo, na mashekhe acheni chuki, baadhi yenu mna roho mbaya. Mna roho mbaya mashehe, nakwambia ni kweli, sio wote, wako mashehe wacha Mungu, lakini baadhi yao wako na kisokolo kwinyo. Mtu akijifikiria, oh, Kishki anaita watu, anaita watu, si ita na wewe. Ita na wewe watu. Oh, ana shule, shule kajenga na wewe jenga. Sasa watu wakikosa hoja, oh, mbona anaweka gharama kubwa? Na wewe jenga, weka gharama. Kwani kuna shida? Hakuna shida. Jengeni tumweke gharama. Kwa tuache roho mbaya. Mungu anampa mtakaye na anamnyima anayemtaka. Na yeyote anayefanya kazi ya Mungu kwa yakini na tauhidi inayotakikana, wallahi Mungu hawezi kumdhalilisha. Kwa kakaangu Kishki, Mungu hawezi kukudhalilisha, uko kwenye haki. Simama imara, fanya kazi ya Mungu. Mashindano ya Qur'ani yaitwe, watu watakuja, na lolote unaloona linafaa kukemea katika misingi ya dini ya Mungu kwa Qur'ani na Sunna, piga. Huku nyuma sisi tupo watu, tutasema wahubiri tunaojitambua. Niwashukuru ndugu waandishi. Kama kuna swali, maswali mawili niweze kuhitimisha mkutano wangu. Kama hakuna swali, basi mimi nifunge kikao chetu inshallah.